Katika mambo ambayo huwa yanafanya watu wengi washindwe kuokoka ni vile ambavyo wanavyotuona katika mitaa, maisha yetu ambao tunaosema tumeokoka tunavyoishi. Kuna mambo wakiangalia wanasema oneni walokole. Ndio maana tunawaambiaga sisi hatuwezi kuokoka kama ulokole wenyewe ndio hivi. Sasa wewe kutwa kutwa unafanya uchafu mpaka mataifa wanakushangaa, watu ambao hawajaokoka tayari ile shuhuda umechafua katika mtaa, umechafua katika eneo. Kuna watu ambao walipaswa waokolewe, ila kwa kuwa tayari umeonyesha kitu kibaya, wale watu wakashindwa kuokoka. Mungu atakudai kwamba fulani alipaswa aone matendo yako mema, lakini we kila siku ni maugomvi kwenye familia, maugomvi mpaka majirani ambao ni mataifa wanaangalia, sasa hawa wameokoka nini? Hawana cha kujifunza. Kwa hiyo unakuwa umezuia watu kuingia mbinguni. Sasa ndio maana lazima uweze kuwa makini sana katika mambo ambayo unaokwenda kuyafanya baada ya kuwa umeokoka. Ili somo sasa litakwenda kukusaidia kukufungua macho na kukufungua ili uweze kuelewa sasa ni nini ufanye ili usije ukaangukia kwenye hukumu. Karibu, tupo kwenye somo sasa la 12. Ngoja nimwalike Roho Mtakatifu ili sasa upate kujifunza kwa kina, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu twende pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu, asante Bwana kwa siku nyingine nzuri ambayo Mungu umetupatia, ambayo Bwana umetukusanya tupate kujifunza maneno yako, madam bado tunaishi katika dunia hii. Hivyo bado tunahitaji Mungu kusikia hekima yako, tunahitaji Mungu kujifunza bado kutoka kwako. Sema nasi sasa Roho Mtakatifu, kwa kuwa tuko tayari kusikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wangu, adui hana nafasi mahali hapa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Na somo letu la leo lina kichwa cha somo kinachosema kufanyika shuhuda mwema kila mahali. Kufanyika shuhuda mwema kila mahali. Ndugu yangu, uokovu huwa ni kipengele kipana sana. Ni tofauti na vile watu wanavyochukulia na kusema tumeokoka tu tunakwenda mbinguni. Hivyo unasahau kwamba kuna vitu vya muhimu kama hautavizingatia na kuvitendea kazi, huu ufalme wa mbinguni unaweza ukaishia tu kuusikia kwenye Biblia kwamba kuna ufalme wa mbinguni, au kuishia kusikia kwamba kuna watu walishagaingia, ila wewe kuingia ikawa ni vigumu. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba sisi wote tuingie. Ndio maana Mungu sasa anatupa nafasi kujifunza haya ili tusikosee kama wengine walipokosea na mpaka sasa wako wanaumizwa vibaya katika jehanamu ya moto. Sasa Mungu hajataka uende huko, ndio maana amekupa nafasi leo kukaa upate kujifunza somo hili. Sasa nisikilize vizuri kwa makini. Kitu shuhuda. Ushuhuda ni jambo ambalo linafanya hata usitumie nguvu kubwa sana katika kuwahubiria watu kwa habari ya kuokolewa au kwa habari ya kumjua Mungu. Shuhuda zimefanya watu wengi sana wamepona. Ndio maana ukisikia watu wanaongea eti kuna watu wameokoka kupitia shuhuda, hao watu hawajaokoka, huyo mtu ni muongo, kwa sababu shuhuda ni njia mojawapo ya kufanya watu wapate kuokoka. Kwa mfano, kuna mtu amemaliza hela zake zote kwa waganga akitamani kupona ugonjwa fulani, ila akasikia kwamba kuna watu wamekwenda kwa Mungu. Baada ya kufika kwa Mungu sasa wameponywa kabisa ugonjwa wao. Wale watu wanajenga imani, kumbe jamani Mungu anaweza. Kwa hiyo shuhuda ni matendo yanayoweza kuwavuta watu wapate kutubu. Kwa hiyo hata shuhuda ni mojawapo ya Injili. Sasa kwa mtu aliyeokoka, maisha unayoishi ni ushuhuda tosha kufanya watu waokoke au watu wasiokoke. Unasema umeokoka, unatoka hapo watu wanakuona kabisa, unakwenda unazini na wake za watu, unazini na waume za watu, tayari unakuwa una ushuhuda mbaya. Katika Biblia utaona kuna watu walikuwa na ushuhuda mbaya, kama Daudi alikuwa na ushuhuda mbaya kuzini na mke wa Uria Mhiti. Maanake kwenye ile eneo Daudi alipokuwa anaishi, watu wengi kumwendea Mungu huenda ilikuwa ni ngumu, kwa sababu waliona maisha ya Daudi.
Huku analiitia jina la Mungu, lakini huku amezini. Unaona jinsi ilivyo, eh? Ni kama wewe mtaa mzima wanajua wewe ni msengenyaji, mtaa mzima wanajua unaingizaga wanaume kwenye nyumba yako wakati bado hujaolewa. Tayari ule mtaa wako inakuwa ni ngumu kuwahubiri waokoke. Ukija kwenye mtaa wako, mtu akija kwenye mtaa wako akasema tunamtafuta binti fulani aliyeokoka, na kwambia wanacheka, wanasema nyie acheni utani basi, na yule kaokoka. Kwa nini? Umeshaharibu katika mtaa unaoishi. Ushuhuda ni kitu ambacho tunahitaji kuomba sana Mungu atusaidie, kwa sababu Mungu atakuja kudai kwamba ulikuwaje shuhuda katika mazingira ambayo mimi nilikuweka, kwa majirani zako, kwa wafanyakazi wenzako, ulikuwaje shuhuda? Je, zilipokuja rushwa ulikubali upokee rushwa pamoja na hawa? Na unaonekana hata kama wasipokuona, yupo Mungu mbinguni anakuona. Kwa hiyo ushuhuda ni kitu ambacho wengi kiukweli tumepoteza. Ndugu yangu, ukiwa unajigundua hili somo ni la kwako, baada ya hili somo omba toba, mwambie Mungu, hapa kweli Mungu nimeharibu, sijawa shuhuda mzuri kwa watu, sijawa shuhuda mzuri kwa wanaoniangalia. Sasa hebu sikiliza vizuri haya maandiko, halafu ujipime ili upate kuogopa na upate kujifunza na kuelewa kwamba kuanzia sasa nakubali kubadilika. Ujue kila nafsi ambayo utakayosababisha kwenda motoni au ikasema siwezi kuokoka kwa sababu oneni fulani yule, tulifikiri huyu ndo atatuonyesha vitu vizuri, kaokoka, mbona kafanya haya. Kama utafanya watu fulani waende kuzimu, ujue Mungu mwenyewe hata kuruhusu uende mbinguni, kwa kuwa kuna watu ambao walipaswa wakuangalie mambo mazuri, ila hawajayaona kwako, wamejifunza mabaya, hatimaye wakamtukana mpaka Mungu. Wakasema wanajifanya na Mungu. Mungu gani huyu? Ndio Mungu anawatuma wakazini, ndio Mungu anawatuma wakaibe, wakaongee uongo, hatimaye wanawafunga watu wasiokoke. Ndugu yangu, watu wanaangaliaga maisha yetu sisi tunaodai tumeokolewa, ili wajifunze kitu kwetu, basi wavutwe. Ndugu yangu, nisikize vizuri. Hebu angalia vizuri katika Warumi sura ya 12. Haya maandiko uyasikilize kwa umakini na kwa hofu ya Mungu. Usiyafate tu kama tu watu tu wa hovyo hovyo ambao wanaosikia maneno ya Mungu wanakuwa wanafikiri haya ni maneno ya watu. Haya sio maneno ya watu. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe ambaye aliyaandika akijua kuna watu watakuwa wanaishi maisha haya. Warumi ile sura ya pili mstari wa 21 mpaka wa 25. Sikiza vizuri hapa. Maandiko yanasema, basi wewe umfundishaye mwingine, je, hujifundishi mwenyewe? Kwanza anaanza kwetu sisi tunaofundisha ninyi, lazima kwanza tujifundishe sisi wenyewe. Wewe uhubirie kwamba mtu asiibe, waiba mwenyewe. Wewe usemaye kwamba mtu asizini, wazini mwenyewe. Wewe uchukiaye sanamu, wateka mahekalu. Wewe ujisifie katika torati, wamvunjia Mungu heshima kwa kuiasi torati. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa. Mataifa ni watu ambao hawajaokoka, maanake wanafanya Mungu jina lake linatukanwa. Sikiliza vizuri. Kwa maana jina la Mungu latukanwa katika mataifa kwa ajili yenu, kama ilivyoandikwa, kwa maana kutahiriwa kwafaa kama ukiwa mtendaji wa sheria, lakini ukiwa mvunjaji wa sheria, kutahiriwa kwako kumekuwa kutoka kutahiriwa. Yaani kama unasema umeokoka halafu umevunja maneno ya kimungu, maana wewe bado hujaokoka. Sasa jina la Mungu linatukanwa. Unasikia wapagani wanaongea, oneni walokole eti wameokoka. Mbona juzi tu tumemfumania guest na mke wa mtu, kaokoka nini huyu? Hamna lolote. Maana yake kinachofanyika pale sio wewe unayetukanwa, ni Mungu anayetukanwa. Kwa nini? Ulipokuwa unasema Bwana Yesu nakupokea, na mkataa shetani na dhambi zake zote, nakataa kila mipango ya shetani, alafu akakukuta unafanya yale, maana yake umemtukana Mungu. Kama Mungu haujawahi kuniokoa, umefanya Mungu atukanwe. Unapoishi utakatifu, matendo mazuri wanaangalia majirani zako, wafanyakazi wenzako katika mtaa unaoishi, manake Mungu anatukuzwa katika ile matendo. Wanasema hakika tunamwona Mungu kwa binti yule, tunamwona Mungu kwa mtu yule. Ila kama unasema umeokoka alafu ukafanya mabaya, maanake wanasema tunamwona shetani ndani ya huyu mtu, huyu mtu hajaokoka. Mungu gani? Oneni sasa.
Ukienda kuambia okoka, wataangalia maisha yako yalivyo mabaya, watasema wewe tuokoke, tuwe kama wewe, tuwe kama wewe ulivyojaa uongo, umbea, ulevi, ulivyojaa uchafu. Hapana ndugu yangu nisikilize, hata watu ambao hawajaokoka wanajua kwamba watu waliookoka hawawezi kufanya haya. Kama uamini, hebu vaa kimini, pita mtaani, watakutongoza kama wanavyotongoza makahaba. Kwa nini? Hujaokoka. Huwezi kusema umeokoka unabaki malaya. Wewe ni malaya tu. Aliyeokolewa lazima ajisitiri. Aliyeokolewa lazima awe tofauti na watu wengine, ili iweko tofauti kati ya mwenda mbinguni na mwenda motoni. Lazima iweko tofauti. Sasa ukijiangalia hauna utofauti. Nisikilize vizuri kwa umakini, nisikilize vizuri. Watu ambao hawajaokoka wanajua kwamba hata maneno yetu sisi yanapaswa kuwaje. Kinywa chako kimejaa matusi, umejaa uchonganishi, wanasikia maneno unayoyaongea. Wakati ule Petro anadanganya kwamba Yesu mwanafunzi wa Yesu, walimwambia Petro, wewe usijibalaguze bwana, hata usemi wako na kutambulisha. Iko namna watu waliookoka wanaongea ni tofauti na wapagani. Wapagani neno moja ameshatokana tusi, alafu wewe unataka useme okoka wakati wanakujua, watakwambia. Angalia Mathayo ile sura ya 26 na ule mstari wa 73. Mathayo 26 na ule mstari sasa wa 73, maandiko yanasema, punde kidogo wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro, hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha. Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema, simjui mtu huyu, na mara akawika jogoo. Petro alisema hamjui Yesu. Petro waliona kwamba huyu anajifanya hamjui Yesu wakati yuko na Yesu. Ndivyo na wewe ulivyo. Ukifika mtaani kule unajifanya humjui Yesu, unamkana, unavaa kama kahaba. Unamkana Yesu, unaanza kuwa muongo, msengenyaji. Unamkana Yesu, unaanza kuwa mataifa. Ukiwa kanisani una sura ya uokovu, ila ukiwa pembeni unaanza kusema mimi bado ni mchanga kiroho, sijajua mambo mengi ya kimungu. Wewe hujajua kama kuzini ni dhambi, hujajua kudanganya ni dhambi, umeshajua. Na hapa tupo kwenye somo la 12. Huwezi kusema eti bado hujajua wewe. Tunapopiga hatua tunazidi kukua na kuelewa kwamba hatupaswi kufanya hiki. Ujue wasiookoka wanajua vizuri maneno ya kimungu, wanayajua vizuri. Sasa sisi Mungu ametuweka duniani tuwe kama chumvi ya dunia. Unajua kama umeshakula chakula ambacho hakina chumvi, hakina ladha. Lakini ukiwekea chumvi kina ladha. Maanake watu tuliookolewa tuna ladha ulimwenguni, kuwaonjesha vile Mungu alivyo. Wakinaswa na mapepo tukikemea inatoka, wanatuona sisi ni watu wa maana. Wakiwa wamegombana na wake zao tunaitwa tukasuluhishe. Haya, sasa wewe ambaye ulipaswa uitwe kusuluhisha ndoa za watu, ndio wewe unaita mataifa wasuluhishe ndoa yako. Sasa kati ya wewe na wao kina nani waliookoka? Ulipaswa kuwapa ushauri wale, alafu wao ndio wanakupa ushauri wewe. Kati ya wewe na wao nani aliyeokoka? Hicho ndio kinafanya Mungu sasa akasirike. Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari wa 13. Mathayo ile sura ya 5 na ule mstari sasa wa 13. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Hebu ona, chumvi imeharibika, utaifanya nini sasa iwe nzuri? Hakuna dawa ya chumvi. Chumvi ikishaharibika imekuwa mbaya. Kwa na wewe uliokolewa, kama umeharibika utafanywaje sasa uwe mzuri tena kwa wale ulioharibu? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Unaona, maanake unakuwa mbele za Mungu hufai, ni wa kutupwa kwenye mateso ya milele. Angalia sasa ilivyo hasara. Maanake Mungu anakuwa na kuchukua akutupe motoni. Kwa nini? Umeshaharibu. Hamna watu wanaweza wakaokoka kwa sababu yako. Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 na ule mstari wa 12. Waraka wa kwanza Petro ile sura ya 2 sasa na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Angalia, mnajua vizuri watu waliokolewa ndio wakati tunatwikwa mizigo mingi ya uchafu mwingi sana, tunatukanwa sana. Sasa wanapokuwa wanasema ninyi ni wabaya, wavutwe na mwenendo wenu mzuri, Wakikuangalia wakute umejaa matendo mazuri ya kimungu, watamtukuza Mungu. Utawavuta kwa mwenendo wako, utawavuta kwa ule upole wako. Wanakutukana wewe urudishi matusi, wanakusema vibaya wewe unawabariki. Mungu anasema mkilaaniwa ninyi mbariki. Wanakutamkia laana, wewe watamkie mazuri, sio wanakutamkia mabaya na unaanza kuwatunishia ubavu. Wokovu wako uko wapi sasa? Mbona unashindana nao? Wale wana shetani ndani yao. Wewe unapaswa kuonyesha Mungu uliye naye. Umetukanwa, kuwa mpole. Yesu alitukanwa, hakurudisha maneno. Alikuwa na nguvu, ana ubavu. Ile nimewafundisha kwenye somo la 11 kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kuita malaika, lakini hakukubali kurudisha mabaya, alitulia, akanyenyekea. Lazima tuonyeshe namna kwamba tuna Mungu ndani yetu. Umetukanwa, naanza hawanijui, ngoja kwanza nimwache Yesu pembeni, niwakomeshe kwanza hawa, huyu Yesu nitamrudia baadaye. Unaanza kutukana, unatukana, unatukana huku umeokoka, alafu baadaye Mungu nisamehe. Wewe hujaokoka bado, hujaokoka bado. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wakorintho wa kwanza sasa ile sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Hapo Biblia sasa inasema, yakini habari imeenea kuwa kwenu kuna zinaa, na zinaa ya namna isiyokuwako hata katika mataifa, kwamba mtu awe na mke wa babaye. Unaona, hawa walifika hatua mpaka wanalala na wake za baba zao. Nanyi mwajivuna wala hamkusikitika, ili kwamba aondolewe miongoni mwenu huyo aliyetenda jambo hilo. Hebu ona, manake mtu aondolewe kati ya watu hawa ndani ya kanisa, atolewe huyo mtu. Tayari anachafua watu wengine waliookolewa, tayari anachafua umati wa watu. Lakini ninyi mnasema unajua duniani hakuna mwema jamani, tuwache tu, tuwache. Uwache wapi? Toa katikati yao. Kama Mungu anamrudi huyu mtu, Mungu mwenyewe atamrejesha kwa upendo wake. Aliyeitwa na Mungu, hata kama akitupwa nje, Mungu atamrejesha tu. Usilete huruma zako wewe. Ameshasema aondolewe nje. Kuna sababu kubwa kwa nini anapokuwa mle ndani anaozesha wale watu wengine. Wanasema kama huyo alifanya vile na akachukuliwa hize, na mimi tu nifanye. Kuweni makini sana wahubiri, kuweni makini sana. Maneno ya Mungu hayawezi kubadilika. Wewe hauna huruma zaidi haya maandiko. Mungu mwenyewe anajua, anaelewa. Anasema Mungu yule anayempenda anamkemea na kumrudi, hata kama kitupwa nje huko hata kufa, kwani Mungu amemkusudia. Kuna kitu fulani Mungu anakitengeneza kwa yule mtu ili apate kupona. Wengi mmetukanisha jina la Mungu. Tumefanya jina la Mungu limetukanwa, hata watu wamechukia kuokoka. Huwezi kuhubiri tena habari ya kuokoka. Ni kumwambia Mungu nisamehe, nimekosea. Mwambie Mungu akusamehe sasa. Mpaka hapo umejifunza nini? Mwambie Mungu nisamehe, nimeshaharibu. Yaani ndugu yangu, ndio maana ili somo limekuwa ni fupi sana. Mwambie tu Mungu nisamehe, nimeharibu. Mwambie Mungu nisamehe, sijafanya inavyopaswa. Nimechukiza, nimefanya wengi wasiokoke, nimewafungia wengi kuja kwenye ufalme wako, nimetukanisha jina lako. Mwambie Mungu akusamehe. Anza kutubu kivyako, na Mungu awe pamoja na wewe, na usirudie tena, na tukutane tena kwenye somo la 13. Baba, katika jina la Yesu, naamini watoto wako wana akili ya kuelewa. Roho Mtakatifu na kusihi Mungu wangu, wasaidie watu wako sasa, wasirudi huko tena Bwana, wasitukanishe jina lako. Wanaokuja kutubu Mungu wasamehe. Asante mwana wangu Yesu, kaya utukufu, heshima na shukrani, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen.